Misaada ya kibinadamu zikiwemo dawa na mahitaji mengine ya msingi kwa mateka wa Israel na raia wa Palestina unatarajiwa kuwasili katika ukanda wa Gaza chini ya makubaliano yaliyosimamiwa na Qatar pamoja na Ufaransa. Hatua hii angalau inaleta mwanga wa makubaliano kati ya Israel na Hamas, ambapo misaada hiyo imeondoka leo kuelekea mji wa El Arish wa Misri ikisafirishwa hadi ukanda wa Gaza. Marekani yenyewe inajinasibu kwamba kuendelea na jitihada zake za kupunguza hali ya wasiwasi eneo la Mashariki mwa Kati licha ya mashambulizi ya mara kwa mara yanayoendelea kutekelezwa na kundi la Wahouthi nchini Yemen. Ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imethibitisha kuwepo kwa makubaliano hayo. Wanamgambo wa Hamas waliochukua mateka karibu watu 250 wakati wa shambulizi la Oktoba 7 ndani ya ardhi ya Israel, na watu 132 kati yao bado wako Gaza, ikiwa ni pamoja na wengine 27 ambao wanaaminika wameuawa. Wahouthi, kundi linaloungwa mkono na Iran, limeendelea kushambulia meli kadha katika bahari ya Shamu, wakidai kuunga mkono wa Palestina na kupinga yale yanayofanywa na Israel kule Gaza. Kampuni zinazotumia njia ndefu zaidi kufika barani Afrika wamekimbia mashambulizi ya Wahouthi katika bahari ya Sham na hivyo kuleta wasiwasi kwamba huenda bei za mafuta zikapanda kutokana na gharama za usafirishaji. Kumekuwepo na mashambulio yaliyotekelezwa na ndege za kivita za Marekani na Uingereza ambazo zililenga ngome 16 za waasi wa Houthi, ikiwemo ngome yake kuu na kuharibu silaha zote. Rais Joe Biden amesema kitendo hicho kinasaidia kulinda meli zinazotumia bahari ya Sham ili kuendeleza biashara za kimataifa, huku Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amesema ilikuwa ni muhimu kutekeleza mashambulizi hayo kwa ajili ya kujilinda.